Tunaambiwa jeshi la polisi kanda maalum limefanikiwa kuwatia mbaroni majambazi 38 ambao pia wanajihusisha na matukio ya ugaidi wakiwa na bunduki 10 za kivita, risasi 350 katika baadhi ya kambi zilizopo porini katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Lindi. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Kamishna wa polisi kanda maalum Dar es Salaam Suleiman Kova akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam amesema watuhumiwa hao ambao pia walikutwa na bomu la mkono na milipuko iliyotengenezwa kienyeji pamoja na waya za kulipulia mabomu hayo, pia walihusika na uporaji wa silaha, mauaji ya polisi mkoani Pwani. Amesema baadhi ya silaha zilizokamatwa ambazo zilikutwa katika sanduku na kufukiwa chini ziliporwa katika kituo cha polisi cha Kimanzichana wilayani Mkuranga.
Niwatoe wananchi hofu kwanza kwamba pamoja na kukamatwa hao wahalifu na hizo silaha, sisi jeshi la polisi tuko imara kweli kweli, sio utani. Ni timu ya ushindi, kwa maana kwamba tumewakamata hao 38, tumekamata silaha hizo 10, na hao 38 hatuwataji majina yao kwa sababu tunataka watuambie wenzao wako wapi. Hizo kambi zote tumeshazipitia huko, tunasafisha sasa hivi, tunaendelea kusafisha. Kwa hiyo wananchi wasio na wasiwasi, tunachotoa hapa ni taarifa, sio kuwatia woga.
Kamanda Kova ametoa wito kwa wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo kutokana na aina ya ujambazi uliopo ambao unaweza kuzalisha vikundi vya kigaidi hapa. Ingawa limeendelea kusisitiza kupiga marufuku vikundi vya ulinzi katika vyama hivyo.
Hiyo hairuhusiwi, na hata mwenyekiti wa tume ya uchaguzi alishasema. Hey, nani pia jaji ambaye anashughulika na mambo ya yule msajili ameshasema. Sasa kinachobaki ni aina fulani ya ukaidi ambao kusema kweli mimi nikiwaona nitawakamata tu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, taarifa.